Karibu tena katika Darasa Huru na Teacher Edo. Wa kuletea ni mimi mwenyewe Teacher Edo. Leo kuna somo ambalo nataka tujifunze kwa habari ya sheria, lakini nataka tuangalie sheria zipi? Nataka tuangalie sheria za Uajemi na Umedi zinavyoathiri jamii ya Kitanzania. Kama unaandika, uandike athari ya sheria ya Uajemi na Wamedi katika jamii ya Kitanzania. Mara nyingi tutajiuliza hizi sheria za Uajemi na Wamedi ni zipi? Kwa nitakufafanulia, lakini tuanze kwanza na sheria. Sheria ni nini? Sheria ni kanuni ama taratibu ambazo jamii inajiwekea ama inawekewa na utawala ili ule utawala ulioweka sheria au uliowekewa sheria uweze kutawala ile jamii husika. Kwa mfano hapa Tanzania tuna sheria zetu ambao tumejiwekea zikiongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ni moja na sheria zingine nyingi nyingi ambazo zimetungwa na Bunge na zikasainiwa na Rais. Hizo ni sheria ambazo tumejiwekea hapa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni ufafanuzi tu mdogo wa maana nini maana ya sheria. Sasa tuje kwenye Uajemi na Umedi. Uajemi na Uamedi, haya ni mataifa ambayo yalikuwepo zamani, enzi za ukoloni huko nyuma, na nitafafanua. Na Umedi na Uajemi ulitawala, uliweza kutawala baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati pale, lakini pia kuna wakati Uajemi na Umedi ulitawala dunia wakati wa mfalme anaitwa Nebukadnezar. Kwa hiyo Uajemi na Uamedi, Uajemi ya sasa hivi kwa nchi hiyo inaitwa Iraki. Iraki ndio inaitwa Uajemi na Umedi ni Irani. Kwa hiyo ukienda pale Irani, hiyo Irani na Iraki, hizo ndio zinaitwa Uajemi na Umedi. Kwa hiyo enzi zile zilikuwa ni dola, zilikuwa ni nchi ambazo zilikuwa zinaweza kutawala, zilikuwa na wafalme ambao wanaweza kutawala Mashariki ya Kati, lakini pia aliweza kutawala dunia. Sasa ndio maana nataka tuweze sasa tulinganishe kati ya sheria zile za Uajemi na Umedi zina athari zipi katika utawala ama katika athari ya Kitanzania hapa. Je, kuna uhusiano wowote ule katika sheria zetu, na je, kuna madhara yapi kutokana na Uajemi na Umedi katika utawala wake? Kwa hiyo tumepata kwanza hiyo maana ya Uajemi na Umedi kwamba ni mataifa ambayo yalikuwepo na yaliweza kutawala, yalikuwa na mataifa ya kikoloni na nchi ambazo ziliweza kutawaliwa ikiwemo Israeli na nyingine. Sasa labda nifafanue sifa za utawala wa sheria za Uajemi. Sifa za utawala wa Uajemi na Wamedi. Sifa ya kwanza, sheria zake zilikuwa ni juu ya mtawala, yaani kwamba sheria zilikuwa zikitungwa za Uajemi na Umedi, zile sheria inakuwa hamna mtu ambaye anaweza akaicontrol, sio mtawala, sio mwananchi. Kwa hiyo zikishatungwa ile sheria inabaki hivyo hivyo, hamna mtu ambaye anakuwa yuko juu ya sheria. Na utaanza kuoanisha kwa jamii yetu kwa Tanzania hapa, je, sheria zikoje? Lakini sifa ya pili, sheria ikipitishwa ilikuwa imepitishwa, hakuna wa kuipinga na hamna mtu anaweza akaipangua. Kwa sheria ikishapitishwa na ikasainiwa na mfalme ama ikawekewa pete na mfalme, ilikuwa ikipita imepita. Lakini sifa nyingine ilikuwa sheria inakula ama inakata huku na huku. Yaani sheria ambayo ilikuwa inakata mtawala ilikuwa inakata na mtu anayetawaliwa. Kwa hiyo kulikuwa hamna mtu ambaye yuko salama katika sheria za Uamedi na Uajemi. Sifa nyingine, sheria zilitungwa na wasaidizi wa mfalme. Yaani kwa maana kwamba sheria zile zilikuwa zinatungwa, sio mfalme ndo anajitungia sheria, hapana, ila wale wasaidizi ambao wako kwa mfalme ndo walikuwa wanaweza kutunga nini? Walikuwa wanaweza kutunga zile sheria, alafu mfalme anakuja anafanyaje? Anapitisha. Utaona kwa mfano ule ule hapa kwetu hapa Tanzania, utaona kwamba bunge ndo linatunga sheria na ndo linatunga sheria na miswada na vitu vingine, alafu anakuja anapitisha mfalme, ayo kwa maana hapa ni rais ndo anapitisha. Kwa hiyo kule Uajemi na Umedi, sheria zile zilikuwa zinapitishwa na watu wa chini, alafu baadaye mfalme anaziwekea muhuri kwamba zinakuwa sheria, na ikishapita, kumbuka, ilikuwa haiwezi kutanguliwa. Sifa nyingine, sheria nyingi za Na Uajemi zilitungwa kwa minajili ya vitu kama vitatu au vinne. Kwanza zilikuwa ni sheria za kinafiki, kwamba ukiona sheria inatungwa maanake kuna unafiki fulani ambao unaendelea ndani ya ile muktadha wa sheria. Lakini pia zilikuwa sheria za hila, kwamba alikuwa anakifanya kwamba tukiamua mtu fulani tumuondoe au tufanye moja mbili tatu, wanaweka hila ili sheria ikishapita hawezi kuiruka, hawezi kutangua ile sheria, inabidi mle. Umeona, kama ni wananchi wametungiwa sheria kwa hila, ilikuwa inawateketeza wote wale wananchi. Kama ni mfalme anategeshwa kwenye ile nani, afu akasaini sheria ikaenda, maana yake itakuwa imtafune. Lakini kwenye sifa nyingine, sheria hizo zilitungwa kwa minajili ya majungu. Majungu maana yake kulikuwa na majungu fulani ambayo yanaendelea katika utawala hiyo, kwamba wale wasaidizi wakiamua kufanyia majungu fulani, kwa hiyo unakuta wanafanya. Kwa hiyo zilitengwa ama zilikuwa na lengo la kundi fulani ama watu fulani ama jamii fulani, wanatungiwa sheria ili iweze kuwamaliza ama iweze kuwanyanyua. Kwa hiyo hizo ni moja ya sifa ya sheria za Wamedi na Wajemi. Sheria ya mwisho zilikuwa na nguvu sana, kwamba zilikuwa na nguvu sana. Ukisoma katika Danieli 10, mstari wa 13 utaona pale, utapata kisa cha kina Danieli ambao wao walikiuka, waliambiwa waabudu sanamu, walipokiuka ile sheria ilitakiwa waweke kwenye moto, wateketee kwa moto. Bahati nzuri Mungu wao aliwaokoa kwa wakati ule. Kwa hizo ni mtizamo ambao unaanza kuanza kuona kwamba sheria za Umedi na Uajemi zilikuwa kali sana, zilikuwa na nguvu strong. Mtu aliyekuwa hawezi ku question wala kuuliza sheria ikishatungwa. Sasa tuache kwenye sifa, tuongelee madhara. Madhara ya athari ya sheria za Uajemi na Umedi wakati ule, madhara yake ilikuwa nini? Madhara ya kwanza, mara nyingi zilikuwa zinaathiri pande zote, kwa maana ya mtungaji aliyetunga sheria ilikuwa inamwathiri, lakini pia anayetawaliwa ama aliyetungiwa sheria naye ilikuwa inamwathiri. Yale ni madhara namba moja. Namba mbili, sheria ikitungwa ilikuwa haiwezi kutenguliwa. Kutenguliwa, huwezi kutengua, hiyo ni madhara. Kwa maana ikitungwa labda mtunge sheria nyingine, lakini ile sheria inakuwa imeshatungwa na imeshaenda. Na wakati mwingine ilikuwa sheria ikitungwa labda itungwe sheria nyingine, yani sio ya kuibatilisha ile sheria, ile inakuwa sheria inaendelea, inakuja sheria nyingine tu ambayo nayo inakuwa ni kali vile vile. Lakini moja ya athari ama moja ya madhara. Lakini pia sheria za Uajemi zilikuwa na matabaka, zilikuwa zinajenga matabaka ama klasi, kwamba zilikuwa na matabaka fulani, yani watu fulani wana sheria zao na watu fulani wana sheria zao. Kwa hiyo zilikuwa na racism na matabaka fulani ama tuita bias kwa Kiingereza. Lakini zilikuwa za kibaguzi, Sheria nyingi zilikuwa zinabagua. Kuna tabaka afu kuna kubagua, zilikuwa zinabagua watu fulani fulani, hao ndio watungiwe sheria. Na kama utarejea pale juu nimesema kwamba zilikuwa kwa hila, zilikuwa kwa majungu, zilikuwa kwa unafiki. Kwa hiyo utaona kwamba muktadha wa madhara ambayo yalikuwa yanatokea kwamba jamii husika ama kundi husika liweza kudhurika kulingana na tabaka, ama jingine liweza kunufaika kulingana na tabaka. Lakini pia madhara mengine ilikuwa inaleta uchochezi kati ya raia na mtawala. Ilikuwa inaleta uchochezi kati ya raia na mtawala. Unakuta raia wao wakati sheria inatungwa labda unakuta hawajui. Kwa hiyo wakija ku question au wakija kuuliza unakuta tayari wapo na madhara yameshawatokea. Mwisho wake pia ulikuwa ni mbaya. Utaona madhara yake yalikuwa mwisho wake lazima kulikuwa na adhabu, aidha kwa yule ambaye amekiuka ile sheria ama kwa mtu ambaye ameenda kinyume na ile sheria. Kwa hiyo tumepata hizo ni baadhi ya athari, baadhi tu ya athari za sheria ya Umedi na Uajemi katika wakati ule. Sasa nataka tuangalie sasa muktadha wa somo letu ambao tunasema athari ya sheria za Uajemi na Umedi katika nchi yetu ya Tanzania au katika jamii ya Kitanzania. Tunapata athari gani? Sasa sana, na nilitaka tu nikusomee baadhi ya neno, nikusomee neno moja ambao kulingana na somo ile ambayo nimefundisha. Usije ukasema tu kwamba leo Teacher EDO mbona umetirika tu moja kwa moja. Hapana.
Ni kupeleka kwenye kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther mstari wa 3 pale utasoma vizuri, mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Esther 3 mstari wa 9 hadi wa 12, lakini pia unaweza ukasoma Esther 9 mstari wa 10, lakini mstari mwingine ambao unaweza ukasoma ni Esther 1 mstari wa 19 au Danieli 3. Danieli 3 soma yote hiyo peji nzima ama kurasa mzima wa Danieli 3 utapata sheria ya Uajemi ilivyokuwa inafanya kazi. Umeona? Lakini pia soma Danieli 10 mstari wa 13. Sasa mimi nataka nikusomee mstari wa 19, Esther 1 mstari wa 19. Kwa nini? Hizi zingine utasoma wewe mwenyewe ukiwa hapo. Nataka nisome tu ili upate muktadha. Inasema hivi: basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri, nayo iandikwe kwa sheria ya Wajemi na Wamedi. Umeona? Iandikwe kwa sheria ya Wajemi na Wamedi, isitanguke katika sheria za Wajemi na Wamedi, isitanguke, na kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Hapo utapata kuna kisa, kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni mke wa mfalme ambaye alimdharau mke. Alipomdharau mke, lakini wakati huo kulikuwa hakujatungwa sheria. Ikatungwa sheria pale pale kwa ajili ya kutangua, ikamtangua yule malikia, alafu baadaye ikatungwa sheria nyingine ya kumsimamisha malikia mwingine ambaye anaitwa Esther. Baadaye ukisoma Esther sura ya 3 mstari wa 9 mstari wa 12 hadi wa 12 utaona pale Esther naye aliendelea na majukumu yake kama malikia, lakini kulikuwa na namna ya kuingia kwenye ufalme, kulikuwa na sheria. Utaona tena ukisoma Esther 8:9 utaona tena nao umeona madhara ambayo tunayaona sasa katika utawala ama sheria za Umedi na Uajemi. Utaona kwamba sheria za Tanzania ama nchi ya Tanzania imejikita sana katika uundwaji wa sheria. Tunaona hapa kwa Tanzania bunge ndo linatengeneza sheria. Sheria zote zinatengenezwa na bunge, lakini pia anayesaini kwa hapa Tanzania ni Mheshimiwa Rais. Sasa twende tuangalie, utaona katika miaka kama 6 au 7 iliyopita, miaka 6 au 7 iliyopita, maana yake kuanzia utawala wa Mheshimiwa Kikwete awamu zile, kuna baadhi ya sheria ambazo zilipelekwa bungeni, zilikuwa za unafiki, zilikuwa za uchochezi, zilikuwa yani na mambo mengi sana. Umeona? Kwa hiyo zile sheria zilipelekwa bungeni. Moja ya sheria ambazo zilipelekwa kule bungeni, kwa wewe ambaye labda utakuwa hujui, moja, kulikuwa na sheria ya vyama vya siasa, ambao vyama vya siasa kule kulikuwa na vipengele ambavyo vinawabana baadhi ya vyama vya siasa, mfano vyama vya upinzani, lakini pia zilikuwa zina favor chama tawala. Utaona kabisa pale kulikuwa na hila fulani ambayo ilikuwa inafanywa pale, na utaona kwamba wale wasaidizi wa kutunga sheria ama wale wabunge wa kutunga sheria walitunga sheria na wakaipitisha kwa haraka haraka. Utaona wakati ule ukirejea kwenye Hansard za kwenye YouTube wapi, utaona vyama vya siasa vingi vilitoka vikiwa vimeziba mdomo, sijui vinafanyeje, lakini walikuwa wanapinga ile sheria kwa sababu kulikuwa na dosari kubwa sana na walijua. Lakini kwa vile utaona kwamba athari ya sheria za Kiajemi na Umedi ambazo zilivyoingilia kwa Tanzania, kwa hiyo utaona ile sheria ilipita, na utaona baada tu ya muda ilipopita ikasainiwa, rais aliyefuata wakati ule alikuwa nafikiri Rais Magufuli, zile sheria zilianza kufanya kazi. Uliona watu walikuwa hawaruhusiwi kufanya siasa, walikuwa hawaruhusiwi kufanya mikutano, walikuwa hawezi kufanya mambo yote. Utaona kwamba ni sheria ambayo ilitungwa kwa hila, ikapitishwa kule ndani, halafu ikasainiwa kwa haraka zaidi, lakini ilikuwa na athari kubwa sana. Unaona sasa sheria za Uajemi zinavyotafuna sasa jamii ya Kitanzania. Sio tu sheria hiyo, utaangalia sheria ya mitandao na makosa ya kimtandao ilivyoanza kuwatafuna. Ilikuwa ukiandika tu kitu chochote 1 2 3 tayari sheria inakuja hapo, umemchafua mtu fulani au umefanya 1 2 3. Ukiipitia ile sheria, mimi Taaluma ni mwanasheria. Ukipitia ile sheria ilikuwa na dosari nyingi sana, lakini ukitaangalia kuna watu walikuwa wanalengwa kwamba wasifanye hiki au wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi. Kwa hiyo utaona kulikuwa na hila fulani katika sheria. Sio tu hiyo, kuna sheria za uchaguzi. Utaona uchaguzi lazima ulikuwa na favor chama tawala, lakini pia vyama vingine viweze kunani. Hizo ni sheria ambazo wabunge walipaswa wakae wajadili, wachambue ili watoe vile vipengele ambavyo vinaweza vikaleta athari kwa jamii ya Tanzania. Sio tu hiyo, utaona pia sheria ya uwekezaji ambayo nafikiri ilipitishwa mwaka jana kwa haraka haraka kwa issue ili kusudi mambo ya bandari yaweze kupita vizuri. Utaona pale napo kulikuwa na vipengele ambavyo vinahusiana na sheria za Kiajemi na Umedi. Lakini juzi utaona Rais amezindua tume ambayo inashughulikia sheria ya faragha ama privacy. Sasa kwa wale ambao hatujui labda hatuelewi, ni vizuri ukatafuta ile sheria uisome vizuri, ile sheria ya faragha. Utaona kule mbeleni itakuwa na athari fulani. Kwa namna gani? Kuna watu ambao watakuwa na faragha ambazo hazifai kwa jamii yetu ya Kitanzania, watatumia sheria hii kuishi. Mfano ushoga sijui na mambo mengine, wataitumia hii sheria kwa sababu watasema kwamba sheria za Tanzania zinaruhusu faragha, kwa hiyo mtu huwezi kumwingilia katika faragha yake. Utaona sheria hizi zinavyopitishwa kwa namna fulani, kwa hila, kwa majungu, kwa namna fulani kunakuwa na lengo fulani ambalo linakuwa linafanywa. Ni vizuri sasa wale ambao wanahusika na utungaji wa sheria na kuchambua wakawa na ile utaratibu wa kuchambua kimoja kipengele baada ya kingine kwa muktadha, kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Umeona, utaona sheria zote hizo zilikuwa na lengo zuri sana ambazo nimezitaja, zilikuwa na lengo zuri sana, lakini ndani ya huko kulikuwa na vipengele ambazo zinazofisha ama zinaharibu jamii fulani. Nenda soma sheria za uhifadhi, utaona kuna baadhi ya jamii zinaathirika. Kwa hiyo hivyo madhara ya sheria za Uajemi na UMEDI kwa Tanzania kwa tumeyapata kwa kule kuadapt ule mfumo wa sheria na mfumo wa kutunga sheria na mfumo wa nini, tayari tumeanza kuziona ile athari ambayo tunaipata. Hivyo madhara yake ndiyo hayo tuliyoanza kuyaona miaka hiyo. Watu waliacha kufanya siasa, watu waliacha kukusanyika, baadhi ya dini, baadhi ya makanisa yalifungwa, baadhi ya taasisi zilifungwa, baadhi ya biashara zilifungwa. Kwa nini? Sheria za Uajemi zikishatungwa zinatakiwa sasa ziendelee, na baadhi ya jamii zingine zilipata madhara sana. Angalia tu jamii nyingi sana zilipata madhara kupitia hivyo. Hivyo nilitaka nitoe wito kwa bunge kwamba tunapotunga sheria ni vizuri tupitie kipengele kwa kipengele, twende hatua kwa hatua, tusiharakishe. Ukianza kuona mswada wa sheria fulani unaharakishwa haraka haraka mpaka watu wanatoa rushwa ili mswada ule upite, kule kutakuwa na Uajemi na UMEDI unakuwa unapitishwa kule ndani. Kwa hiyo athari yake tutakuja tuione, na ikumbukwe athari haiko tu kwa yule mtunga sheria, kwa sababu wewe unayetunga sheria wakati unatunga huko bungeni, lakini ukitoka bungeni unarudi nyumbani. Hebu piga mahesabu, kuna sheria fulani ambayo ilipitwa na yenyewe ilikuwa ni ya Uajemi na UMEDI. Sheria gani? Ya tozo. Unakumbuka ya tozo? Wakati wabunge wanatunga sheria zile, walitunga vizuri sana, wanashabikia tozo na nini na nini, lakini tozo zilipoanza uliona tena walianza kupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu ile sheria haimli tu mwananchi, inamla mbunge, inamla mtu yoyote yule. Umeona sasa? Hiyo ndo athari ya sheria za Uajemi na UMEDI. Najua utakuwa umeshajifunza jambo fulani. Sasa endelea kufuatilia masomo mengine yanayorushwa kupitia Darasa Huru na Teacher Edo. Nenda Facebook, nenda YouTube, nenda Instagram, nenda TikTok, andika Teacher Edo ama Darasa Huru na Teacher Edo. Kule utapata masomo mengi sana unajifunza. Na somo hili nitakuwa na mwendelezo nao tena kuhusu sheria za Uajemi na UMEDI inavyoathiri jamii ya Kitanzania. Mungu akubariki sana.